Sasa nimeanza kuuza club nikiwa 16 years. Sina ID.
Oh,
So niko na mtoto wangu huyu wa mwaka moja, namweka chini ya counter nauza. Na ninamwambia aki tu nyamaza, nifanye kazi. Juu sasa ujue mtoto akipata kwa club nimeshikwa.
hiyo ni shida, na tena we ni mdogo.
Na tena mi ni mdogo.
Greetings, Tuko family. My name is Lila and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Today it's an all-girls team and we are here to support Felister in every way possible that we can. She's not okay emotionally, she's not okay even physically, mentally, because of what she's gone through. When you think you've loved and you found someone you love until they turn their back against you and even the family does not support you. And for her, even worse, is even her own family does not support her. So where she stands, she feels like she's alone. But when someone sits on these seats, we always call ourselves a family. So she's not alone. She's here with us as a Tuko family. And of course, I have myself the panel as always. But this time, as I said, it's an all-girls team and we have a new face we've not seen. So I'll let them introduce themselves from the far right.
Okay. Hi, everyone. Mi naitwa Roberta Bobby, and I am a writer. I speak about relationships and intimacy mostly. So that's what I do. I run a blog called Love and Orgasms and a podcast where I talk about personal experiences and just basically trying to navigate through intrapersonal and all sorts of relationships, especially romantic. Yeah, so that's who I am and what I do.
What you do. All right. And our lovely lady.
Hello, my names are Antonia Karaini, and I am a counseling psychologist. Thank you for having me.
Karibu tena. Then tutaenda kwako. Wewe sasa ndio the main guest kwa show. Utaambia tu watu say hi, salimia watu waambie jina yako na kile unafanya.
Hi, my name is Felister Muthoni. I'm a Felister Murage. I think I'm the victim. Yeah.
Yeah, today you're the victim. Just for today, but victim ni jina strong.
Yeah.
So but you're the story. You're the story, yeah.
Yeah.
So yeah, tutaanza tu maybe ukituambia who Felister ni nani? How life imekuwa ukianza maisha yako.
Felister kwa venye anajijua ni mwimbaji wa nyimbo za gospel worship. Ukienda pale kwa YouTube utatafuta Felister Murage, utanipata hapo. Please subscribe, share and view. Yeah, I'm a business woman, yani mtu wa kujitafutia, hustler. Yeah.
Hustler, uko in the right government ya mahustlers. Sawa. So of course sisi tunajua part of the story, but unaweza tu to explain here how you got yourself into here. Maybe ukituanzia ulianza life after high, tuseme tu after what, after primary. Ulifika class 8.
Yeah. Mimi I started, yani masomo yangu venye nilianzia kwetu ni Kirinyaga, lakini the way my life started, tulikuja kuwa part, parents zangu wakaa part, dad na mom. So mimi tukagawanwa, sistangu akaenda Kiambu, mwingine akaachwa na shosh, mimi nikaenda Ng'arua, huko ni Laikipia West. Huko ndiko nilianzia masomo yangu, nikafikisha class 8. Kufikisha class 8, I started hustling, eh? One of my aunt, yani sister to my dad, alilipa, yani wanaitangwa aje hawa mashaba boys. Akamlipa pesa ndo nilipiwe niache kufunzwa na huyu auntie, cause huyu auntie mwenye ananifunza yani ni wale masisters wenye wanakuanga na pesa, yani ni familia yenye iko na pesa, amenisomesha vizuri nini nini. Huyu anasikia wivu cause anataka kusomesha watoto wake.
Oh.
So akalipa jamaa, tukitoka midterm I have sex na mimi, ile mimi sikuwa najua what is happening. So mi kutoka midterm, my aunt, she was a veterinary, so she was not, hakuwa na live huko kwa nyumbani, alikuwa anakaa fana nyumbani. So mi nikitoka shule nilikuwa naenda nyumbani peke yangu, so tunaachwa na huyu kijana ama auntie anakuja tunakaa naye, so huyu mwenye alilipa huyu jamaa.
Alilipa.
So jamaa, it happens, it was 8 usiku. Jamaa akakuja ati ni kuconfirm kama nimelala. Kumbe si kuconfirm. Alikuja akafanya mambo zake.
Ile tu nilinotice na akaniambia nikiambia mtu he will kill me. So ile ya uoga, niko mtoto, niko nini, I was 14 years old that time, siwezi ongea na sitaki kukufa. So ikafika pahali ni kurudi shule, mambo ile mi sijui mtu akiwa na ball anakuanga aje. I started ile time ya una overdose kulala, unafanya mambo zingine like you are not normal. Umegonjeka lakini si kugonjeka, wewe unajisikia uko sawa lakini wewe unasikia uko mgonjwa. Ikafika pahali huyo auntie alikuwa mwalimu kwa hiyo shule yenye nilikuwa nasomea, lakini huyu ni alikuwa mwalimu wa chekechea. Akakuja akaambiwa na matron, "Hey, msichana wako," alimwambia na Kikuyu, "He, mũirĩtu waku ũrĩa ndĩrona nĩ agwatĩtie ũyũ, mũrore mũrorei." Auntie aliniangalia na wakanipeleka hosi, hawakuniambia ni nini imehappen. Nilisikia tu nimeitwa kwa staff room. Ile kichapo yenye nilichapwa, I think hata ninakuanga na dent hapa, na ni yeye ananichapa, huyu mwingine anichapi.
Auntie.
Yeye ndo ako na machungu mingi na ni yeye amefanya all this. Nilichapwa kichapo yenye sitawahi sahau katika maisha yangu, lakini niliwasamehea ndo niweze kumove on.
Move on. Wa pole.
Nilichapwa, lakini after kuchapwa nikatolewa huko, nikaenda home sasa huku Kirinyaga kwa shosh. Juu shosh ndo ametulea tukiwa wadogo sana. Kwenda kwa shosh, tulikaa huko shosh.
So ulimaliza, ulifanya hukumaliza shule bado?
Sijamaliza huku, nimekuja kumalizia vizuri hapa kwetu sasa huku Kirinyaga.
Oh. Oh, ukaingia shule ingine ndo ukafanya KCPE. Okay.
Sasa time yenye nilikuwa naenda nyumbani, shosho hataki kuniona. Juu hii ni aibu. Mimi sijui kwa nini mmenijamia familia yangu nyi yote. Mbona ninafika shosho unanislap? I don't know what is happening. So you better tell me, mso unajua ninaona ni kama uko na mimba. At least nitakuelezea ilitoka hapa na ikafika hapa ndo ikatendeka hivi. Hawakuniambia. Nilikam kunotice niko na ball ikiwa 7 good months. Lakini unajua nilikuwa nafikiria aje, kukosa periods ni kawaida.
Ni normal. Oh.
So nikiwa tu shule nikaanza kusikia si uko mimi
Na mwili iko ina change, unaona, so unanona.
mimi ninakuanga hivi tangu kitambo. Sisi ni watu wa kimwili, hakuna kukonda ama nini hivi. So nikiwa shule hapo ndo nilienda nikapimwa, nikaonekana nika na ball. Auntie yangu ndo aliniambia, mso, unajua sasa tutaitwa mama sisi wawili. Nikamuuliza ati mama, how? Mama kwa nini? Lakini unajua mtoto akicheza nilikuwa nadhania ni zile minyoo zenye zinachezanga kwa unajua bado niko mtoto, sina hiyo nini courage ya kunini ya kujua niko na ball.
Uelewi.
So nikamuuliza ati mama. So huyo auntie alikuwa anaingia kwa nyumba anasema, atumia erere mabatie gukira tene. Kusema wanawake wawili yani wenye wanawake ni wenye yani atumia eri wanawake wawili. Sasa unajua sasa tumekuwa wanawake cause niko na ball.
Oh, we sasa si msichana tena au?
Mimi si msichana tena, mimi ni mama.
Okay.
Ni lazima tuamke mapema njo kujitayarisha kuwa bibi wa boma. Ilibidi tu nivumilie kijana, nikampigia nikamwambia so ile ya sister yangu ile sikuwa najua. Sorry to say, na inanipeanga very painful thing. Sister yangu huwa anaenda behind me. Ushawahi ona ukiwa una success pahali unapata mtu anakupush chini na haujui. Akapigia jamaa akamwambia, wewe usiwahi pigia mso juu nasikia ako na ball yako, usiwahi mpigia. Jamaa akajiuliza, hapana, I have to call this girl. Na yeye sister yangu akakuja akaniambia, usiambie jamaa uko na ball. Unaona sasa hapa umenitupa. Usiambie jamaa uko na nini, uko na ball. I was like, huyu jamaa ameniambia, ameambiwa na sister yangu nisimpigie, asinipigie. Tena huyu ananiambia niambie jamaa nisimwambie niko na ball. Mimi nikabidi nimwambie nilishika mimba. So venye nilishika mimba, shosho kumbe wameenda ku harass jamaa.
Yule jamaa alisema nitawalea yeye na mtoto wake. Hapo ndo life sasa ilianza. Ushawahi sikia kuanza life? Wewe ni mtoto, umekuwa bibi ya mtu, hujui kupika, hujui kufulia mtu nguo. Eh? Umepelekwa pahali karibu uanze kusema mam, kuja tu nisaidie hapa tu sasa juu nimeshindwa.
Umeshindwa. Oh no.
Wewe ni mtoto na mtoto. Ha? Haya, ilifika pahali tu tukasurvive, tukasurvive juu alinipeleka kwao Gishagi, tukasurvive ile tu, na yeye mamake akatake advantage na mimi. Ile ya nilianza kuchota maji nikiwa na 2 weeks. Nimepata mtoto niko na 2 weeks, sijapona, mimi ni mtoto. Na maji yenye ninachota 2000 liters ijae na niweke mitungi 10 na maji hapo, na sina nguvu na niko na mtoto ananinyonya.
Unafanya kazi
Una imagine sasa hiyo relationship ya kuchota maji kufika na hautoi hapa ati pale, unatoa kwa mlima. Unaona Nyeri venye kuna kuanga na milima, unatoa kwa mlima.
kwa mtu. Oh,
My friend, I suffered. Even my grandmother akakuja kutembea akasema, "Hey, pack and go, twende nyumbani." Kamwambia hapana, nimeamua kukuwa bibi, nifanye nini? Nivumilie.
What?
Lakini I thank God, kasichana kako kazuri sasa, she is 10 years old now.
Wow.
Nashukuru Mungu, lakini bado life ilianza. Ilianza hivi. Sasa unajua sasa tuliachana na baba msichana, mtoto akiwa na mwaka 1.5. Nikaenda place kuhustle. Juu sasa nimeenda nyumbani, one of my uncle hataki kuniona huku. Juu anadhania nimekuja na mtoto kuletea shosho yangu nini? Mzigo.
Mzigo ya
Na then nikikuja huku, pesa zenye alikuwa anapewa na shosho za kwenda kukunywa, sasa ni mimi nitakuwa nafanya nini? Napewa.
unaharibu hesabu.
Eh? Ninakuja kukata hesabu. Wacha nikwambie niliteswa. Unasikianga kuchapwa? Nilichapwa kichapo ile ya kulala kwa majani na mtoto hana sweta, hauna sweta na haujui kwenye utaenda. I remember nilienda kulilia one of my aunts. Nikawaambia tumefukuzwa na uncle. Alikuwa anaogopwa. Alikuwa anaogopwa. Ai, wakisikia ni huyu ametufukuza, anatuambia, "Hey, tafuta kwenye utaenda kwa sababu sasa akijua uko huku si tumeisha."
Ndio. Oh.
Sasa mimi nikaambia Mungu, sasa Mungu ni mimi na wewe. I started hustling. Sijui venye nilipata fare ya kwenda place kunaitwa Othaya Nyeri. Nikahustle. Ile nilianza ni sasa nimeanza kuuza club nikiwa 16 years. Sina ID.
Oh.
So niko na mtoto wangu huwa mwaka moja, namweka chini ya counter nauza. Na ninamwambia aki tu nyamaza, nifanye kazi. Juu sasa ujue mtoto akipata kwa club nimeshikwa.
Hiyo ni shida. Na tena we ni mdogo.
Na tena mi ni mdogo. Naambia tu Mungu, aki Mungu tu, umpe tu ile ya uvumilivu. Ikafika pahali mama mmoja akanihurumia. Ujue sasa sina kwa kukaa. Akanihurumia, akaniambia sasa wewe unaona kwenye ninaekanga vitu za nini za rooms, huko ndiko mtakuwa mnakaa na mtoto. Then unafanya nini? Unajipanga.
So asubuhi ulikuwa unalala kwa club. Basically ulikuwa unashinda kwa club.
Kazi ni kwa klabu.
Unalala na unaamkia kazi hapo hapo tu.
Ehe. Sasa shinda ni mtoto. Mtoto nilikuwa nampeleka daycare. Ikifika saa 4 namuendea. Juu hakuna ya usiku. Namuendea namuweka tu kwa counter. Hivyo ndivyo sasa nilisurvive. Ikafika pahali hadi sasa babake akaona mtoto anateseka, akamkujia. Sasa ikabaki ni mimi na dunia. Mtoto ashachukuliwa, amechukuliwa na babake. Ni mimi na dunia sasa kusurvive.
Hebu kidogo. I think we'll go to you. There's something here that she said, anasema ilibidi when somebody tells you come nita take care of nyinyi and you're not sure how the situation is. No, it didn't take long. A year alimwambia tu just go. I don't know how people, what you'd have to say about that, because it happens, ina happeningi sana. Sana kwambia wewe kuja tu nitakusaidia, lakini eventually in between, because hakuna mapenzi, hakuna, there's no, hatujafuata ile right tuseme huyu ni msee wangu, tumepatana, tukapendana, tukaoana, tukapata mtoi.
Okay, so I think something that yenye haijakuwa prevalent that I've picked up from this story especially is that A lot of the times in your life, watu wamekufanya ufeel ni kama it's like you're a burden or they're not ready to show up for you. And this ina manifest in your other relationships. That's why it's a bit easy for you to trust other people when they tell you, "Come, I'll take care of you." But you see, as human beings, we are constantly evolving. We are constantly changing. Kitu napenda leo naweza kwa siipendi next week ama next month. And kama huja grow up in an environment where umefundishwa kukuwa na confidence within yourself na kuweza kujipenda na kukuwa na self-esteem, it's so easy for you to seek validation externally na kusikiza watu wengine vitu wanakwambia, na ni rahisi sana msee akikwambia kitu yoyote kubelieve juu hauangalii for actions, hauko keen kuona huyu mtu kitu anasema ana mean ama what type of person are they when they tell me. And I know circumstances are different, situations are different, especially hiyo situation yako uko place hauna mtu. But tukianza ulijiintroduce as a victim. So I feel like in that space, everything that was happening around you ilikuwa inakufanya ufeel ni kama probably you're not good enough or nobody wants to show up for you. So it keeps you in that mind space. But it's si fault yako, like si wewe ndio umejifanyia hivyo ama si wewe ndio ulitaka kutokea kwa hiyo space. Ni circumstances tu na ni watu wako around you.
Ni life.
But I like the way her story is progressing. It's like she's starting to step into herself and be a bit more confident with herself. So it's very unfortunate that that needed to happen to you ndo uweze ku learn, 'cause kama ungekuwa in a safe environment, hizi ni vitu watu hufundishwa wakigrow up.
Uko
Unafaa ujue kuna watu waongo, kuna watu watataka kutake advantage of you. But ukiwa in a very loving and supportive environment, hizo ni vitu unaweza spot easier. Niko sure saizi mtu akikwambia kuja kuja tuende, saizi utakuwa able kusema, "Ai, nishaifanyiwa hivyo siku moja."
Eh. Sasa unajua wewe.
Na so it's all a learning process.
Haikuwa poa.
It's not your fault na si wewe ulijifanyia ama wewe ulijieka kwa hiyo space.
Au umesema sasa mtu amechukuliwa na babake.
Sasa mtoi amechukuliwa na babake, so I started hustling sasa mimi peke yangu. Ile ya nimehustle sasa, nikaambia juu nilikam kurealize niko na kipawa yenye nilikuwa najua niko na kipawa, lakini nilikuwa naogopa kwenda kwa studio. One of producer akakuja tu bado kwa club yenye nilikuwa nauza, akasikia kuna wimbo nilikuwa napenda kusikia kuimba sana, na huyo mwimbaji alikufa, inaimbangwa Ndirĩra Gĩthithi ya Mũkũrinũ. Nilikuwa napenda kuimba, so nilikuwa naiimba. Hai, producer akaniuliza, "Mso, na venye uko na kipawa unafikiria aje?" Nikamwambia acha hatuna kipawa juu hata nyimbo lakini sina uwe. Akaniambia, "Wewe fanya hivi, kesho kuja place fulani unipate." Nilienda. Ushawahi jipata ni like unaota, sika kuota. Saa hiyo nimewekwa hizi headphones, naambiwa ingia hapo ndani.
Uimbe.
Kamuuliza guy, ati niingie ndani? Uko sure venye unasema? Ni like ninaota. Nilitoa ngoma yangu ya kwanza 2017 na ilitoka on my birthday date 10. Inasema Niwe Wikite, imeimbwa na Kikuyu. Hiyo wimbo niliimba nikalia. Unatoka kwa studio kwanza unalia 'cause auamini unaweza fika place kaa hiyo, na kuna mtu wa kwenu nyumbani anakwambia ati unaweza fika aje, utafika aje kwa studio, utatoa wapi 30K? Nikaona hii hata 30K huwezi toa, hata unaweza toa 30 bob. Hapo ndo nilikam kurealize usiwahi ndukanahuthie kindu, usiwahi, yani nitasema aje, usijidharau, unajipea nguvu ile kidogo uko nayo.
Usijidharau.
Unaweza ona ikiwa kidogo, lakini Mungu anaweza ifanya ikuwe kubwa. So hivyo ndivyo nilianza, nikaendelea. Hiyo wimbo ilianza kuimbwa sana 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 kwa clubs. Unajua sasa mimi ni muuzaji wa club, sasa watapika tu kwa club.
Kwa club.
So hata ukipita unasikia he, huyo mso mwimbaji wa club, unaona, na ni gospel. Sometimes naambia Mungu at least uniondolee hiyo aibu ya club, unanifanya at least niwe naimba kwa kanisa yako.
Ukienda kwa kanisa unasikia hapana. Hii kanisa ukisikiza inakutupa kuliko kwenye ulikuwa.
Afadhali.
Unarudi sasa wapi? Sasa kwa club kabisa. Sasa ina focus sasa ni kufanya mambo kwa club. So I started doing, nikaendelea nikaendelea. Hapa 2020 nikatoa ingine inaimbwa na kuabudu ya Kiswahili. Sasa nikasimamia hapo kwa nyimbo sasa. Ile sasa sikuweza kuendelea mbele ya manyuma juu unajua corona ilikuja ikatuchapa si wote. Sa I started hustling ile serious, nikaanza kuuza chai huko Nyeri town, nazungusha chai na thermos, mandazi napika. Ikafika pahali tukapatana na mtu, si sasa nimekula maisha, nikasema now I have to settle like a woman, eh?
Settle.
I want to be a wife to someone. Tulishikana na mtu, hata yeye venye tulishikana na yeye tulibarikiwa na mtoto kijana mwenye sasa wako na mama. Na yeye nilipitia the same story, like familia yake hainitaki. Ile tu hakuwa ameniambia alikuwa na wife mwingine.
Oh.
Nafika nyumbani nasikia, hey, wewe huku hatukutaki juu kuna mwenyewe. Wewe fanya hivi, nenda zako.
Hii sasa ni in-laws wanakuambia hivyo.
Ni in-laws. Lakini I thank God hiyo time mom hakuwa ameshika zile pressure. Alikuwa tu slow, nilimuelezea story venye ziko akaniitikia. Na sahii mtoto ako tu sawa. So nikakaa nikakaa tu huko home juu my mama anakuanga Meru, nilikaa kukaa nikaona hapana, tukikaa hapa na mom kuna venye mnakaanga na wazazi mnazoeana, so ninafaa kujituma at least huu mtoto apate kitu na mzazi pia niwe na msupport. Yenye nilikam hadi hizi side za Keno nikapata kazi bado ya club kwenye nilifanywa kama manager. Nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Yani tulifall in love na msee. He was a DJ.
Ngoja. Hii sasa unasema ni huyu chali huyu mwenye wa sawa.
Ni mwenye hii ball. Sasa he was a DJ. Huyu jamaa he was serious. Ile we kulingana na venye tunaongea, hata we ukiambia unaweza ona kweli huyu msee ako serious na ako ready kukuwa na familia. Kwa hata mimi hakunanga kitu ya maana kama ukipata mwanamke mwenye anataka kukuwa na boma. Juu ya mwanamke akichukua hiyo boma anaitakingi kama kwake.
Eh, kweli.
Lakini nilipatana na mtu, yes, yeye alikuwa anaonyeshana ako serious. Ile I never thought he was not that serious. Ikafika pahali jamaa pia yeye alikuwa anapitia situations za kukosa rent nini nini. Mimi nikiwa kazi na msupport. Namwambia enda ulipe nyumba cause mimi niko nimepewa place ya kukaa. I remember one day kazi yangu iliisha. Cause sasa kazi zimeisha, clubs zimefika pahali ni kufungwa zinafungwa. Yangu, so kwenye nilikuwa nafanya kazi kukafika ni kufungwa.
Zimefungwa. Mwisho.
So nikamwambia sasa mi hapa niko na hii savings zangu, nataka nitafute nyumba at least ya 2K na ninunue tu vitu twa nyumba niweze kujikaisha. Hiyo time alikuwa amefungiwa nyumba. Kaniambia badala ya hivyo, si tulipe nyumba yangu, juu nyumba yangu iko na kila kitu, tuwe tunakaa kwangu, alafu kabla mambo ikuwe nini imefunguka.
Poa, eh.
Hiyo kitu ili ni take 2 days kufikiria. Kaona hiyo kitu inaweza leta shangwe ama itani let down. Nikasema juu ya mapenzi yenye niko nayo kwako, acha niitikie.
Na pia situation pia vile iko.
So niliitikia. Nikamwambia ni sawa. So we enda ulipe, then tukujie vitu zenye niko nazo wapi huku. Alilipa, tukaanza kukaa pamoja. Kwenye alikuwa anaenda kazi anaenda, mara akaniambia amesimama kazi. Juu alikuwa na movie shop na bado alikuwa na DJ. So movie shop ikaisha. Yenye si hapo sasa, hapo ndo sikuelewa what happened. Ati mara mwenye alikuwa mwenye hiyo movie shop amerudi kutoka sijui Qatar. Amemwambia sijui nini asimame kazi, sijui nini, sijui wako nacho, sikuelewa. Acha niseme niliachwa nikiwa katikati.
Sikushindania na hiyo story juu hainihusu. Nikafocus. Huku kukakaa, kaniambia kazi imeisha. So nikamuuliza for sure tutaanza aje? Hii ni land.
Sasa both of you hamko kazi.
Hatuko kazi. Hii ni land. Haya, nishapata ball. Then tutaanza aje? Tutaanzia wapi? Unasikia? Nikamuuliza sasa, ile kitu yenye tunaweza fanya, huwezi ongea na wazazi wako wakukopee pesa kidogo, at least tuweke ka biashara. Juu mimi hakuna kazi nachaguanga, naweza fanya hadi ya soko. Kaniambia wacha nikienda nitaongea na yeye. Ni wale watu wenye ukiona wakiongea wako sawa, lakini wakifika kujiongea wako shy. Alienda nyumbani, mamake akamwambia hapana, kujeni wapi?
Home.
Kujeni nyumbani. Ile wasichana hawawezi itikia kwenda penye nilienda. Wangeulizwa hawawezi itikia kwenda wapi? Kwenye nilienda. Tulienda, nikamwambia kunaambiangwa kwa mwendo gutiri irima, kwa mpenzi hakunanga milima mama bonde. So I have to accept what is venye iko. Nitafaa ku accept venye iko. So tulienda tukaanza life Gishagi na tukaanza kuplan venye sasa hata mimi nitaweka wapi, nitaweka kasoko wapi, huko kwao kwa ka town ka kwao. There is this sister to his mother akaanza kukuja. Sasa huyo ndo nilipata na mamake. So hao ndo naweza sema ni wazazi wenye nilipata nikaintroduciwa kwa wao. Huyo sasa ndo wacha niseme huyo ndo chanzo ya kila kitu.
Before tufike kwa auntie, there's something I don't want to forget, and that's how nataka tukumbuke. From the beginning of the story, like what Bobby was saying, there's an urge to be taken care of, to be loved, to be accepted. Because it's very easy, akipata mtu anamwambia, we kuja tu tufanye. It's very easy for her to say yes. I know mtu akianza from the beginning, like she said, it always starts from vile unalelewa. So what do you have to say about that?
First of all, Felister, you're very brave. You've gone through a lot, but despite that, you're still standing. Then I'll correct what you said when we started. You said that you're a victim. I want from today you change that mentality. What you have gone through does not define you. Where you're going is what defines you.
Ah, I love that.
So even if you've gone through stuff, we've gone through stuff, no one can say like their life has been smooth. But despite that, you need to change your mindset from a victim to a victor. Even if the situation doesn't seem like it, once you shift your mind to now believing that you're a victor, what you're going to come across in future, you're going to address it as a victor, as someone who has won. Unaona, mshindi. Na naweza kuuliza, ukiwa mdogo, wazazi wako walikutreat aje?
Nikiwa mdogo, acha niseme sana sana si kuona ile love ya wazazi.
Yeah.
'Cause mimi niliachwa nikiwa na 6 years.
Yes.
Ile time ya my father was alikuwa na chapa mamangu kichapo mbaya sana.
Yes.
So hiyo kitu ilikuwa inani hurt.
Yes.
I remember ndo mamangu aende, babangu alimchapa mbele yangu kwa macho yangu. Na hiyo kitu ilifanya my mom aende venye hata sijui venye alienda juu tulidanganyiliwa endeni kwa shosho na kuja. Kukuja jioni tunapata hakuna mtu. Tumeachwa. Niko 6 years, sijui first born sijui alikuwa na 9. Juu last born na yeye aliachwa akiwa na mwaka moja na nusu. Yeah. So mi sikuwa na love ya wazazi ama ya relatives.
Yeah, so sa umesikia venye amesema akiwa mdogo there was no love. So akigrow she's trying to look for love from other people, looking for validation. Akipata validation kidogo tu hivi, they translate that as love and they jump in because that love was not there from the beginning as a child. So When you are aware of that, even in future, utajua this is why it's happening and it's possible to heal from that. Na sasa even as you're moving forward, when you're ukiingia kwa relationship ingine, you'll be going there for the right reasons. Si ati kwa sababu kuna gap ndani yako unajaribu kufill.
I think that's very important. And kile anasema ni ukweli, usikuwe ukidhani ati because vile maisha imekupiga vibaya ukiwa mdogo, you have somebody has to be there kukumake you feel that you are a person. You can do it by yourself. You can live and do things by yourself. I know hata mimi napenda kupendwa, si uongo, but unajua saa zingine unaangalianga tu unasema I'm not sure kama huyu kile ananitakia ni uzuri. But sasa umepatana na, tutamuita aje sasa? Sister ya mother in law ni auntie in law.
Auntie in law amekuja akaanza kuchocha jamaa, akamwambia, he, Mathi anasema ako kademu kako sawa. He, ako msiachilie. Unasikia ni anaambia jamaa. Lakini my mother in law venye niliingia, venye alini welcome, I felt. Ushawahi welcomiwa pahali unasikia yes, here is where I want.
Finally.
Hii mapenzi ndo nilikuwa natafuta. Alini welcome vizuri kama mtoto wake. Hey, hata sijui kama mamangu ashawahi nipea hiyo hug.
Oi.
Lakini hakuna shida. So huyu auntie ikafika place, mimi ilifika pahali nikalemewa kufanya kazi. Ile sijaijielewa kama ni ugonjwa niko nayo, cause nikiwa na 2 months, 3 months hapo nasikia kizunguzungu, sina nguvu kwa mwili na ninashindwa kujiongea. Cause huwezi, unajua ukiwa kwa watu wenye hujawazoea huwezi jiongea sana. Na ukiambia kijana, kijana si yule mtu wa kwenda kuambia madhe, huyu ananiambia na feel hivi na hivi na hivi. Anajinyamazia pia. Nikaanza kufeel mwili yangu iko down. Sina nguvu, sina morale ya kazi, sina nini. Ninajiforce kufanya kazi, lakini nilikuwa nafanya obvious, lakini ni ile ya kuforce. Nikimaliza hapo nasikia kizunguzungu, nasikia kufaint. So auntie akaanza ile ya unasikianga mkisema ni kuamka, ashafika. Amefanya kila kitu.
Before hata wewe hata uamke hivi.
Before hata we uamke, before hata chai ipikwe.
Ya shamba.
Ndo uonekane we ndo mbaya, we ni mvivu. Ashakuja. I remember one day alikam. Alikuwa amekuja na hizi viazi kalai. Kakuja nazo, kaletea sasa sister yake. Akiserve alisema, he, msa unaweza taka ufukuzwe na huyu kijana wetu nioleke huku.
Ai.
Nasikia? I was like, nifukuzwe uoleke? I think kama nani auntie, kama kuna mwenye hajaelewa venye nimeelewa ni sawa.
Na si huyu ni auntie.
Umesikia? Haya, first born wa kina kijana akakuja. Akaita mamake meeting kwa nyumba. Akamuuliza, ai, madhe, fulani aliamua aoe mama.
Kai.
Sasa juu ya mwili yangu.
Oh no.
Na ujue kijana ni mkonda, hana mwili. Ni ile size, hana mwili. Hey, ameamua aoe mama.
Ile size unasema huyu.
Yule. Ameamua aoe mama. Hey, kama ni mama atakaa huku, mimi sitakuwa nafanya shopping mnakula na yeye. Mimi si yuko hapo juu ya chakula zenu. Si yuko hapo juu ya shopping yenu. Niko hapa juu ya mapenzi ya mamako na kijana wenu.
Na wewe ni ulikuwa mzee kumliko kiumri ama?
I'm 25, kijana ako 31.
Oh.
Umesikia? Lakini wanaona I'm older than the kijana.
Juu ya mwili.
Nikasema ni sawa tu, sijasikia kitu lakini acha ipite. Haya, akaenda. Hata unaona ile, hata ile love ya sister. Eh? Hata kukusalimia na upendo hakuwa. Hata kukwambia ameenda hakuna. Jisort. Kasema ni sawa. Si mambo huonwa. Si nimeona mengi. Sawa. Kuendelea kuendelea. Sasa huyu amekuja na comment yake, ameenda. Bado auntie anakuja.
Bado anataka afanye hizo makazi.
Bado anafanya hizi makazi.
Anapika chapo. Akisemanga venye anajua kupika, mi sijui kupika. So I remember I think kulikuwanga Madaraka Day. Ilikuwa Madaraka. Kuna sister sasa ya kijana second born alikuwa anakuja nyumbani kuona mtoto. Mimi ndo nilipika and I cooked chapati. Zile ziliuma auntie ya kijana vibaya sana, hata hawezi kula. Nimepika chapati na ziko poa, na nilikuwa nasema hajui kupika na amepika how?
Na ziko poa.
Hiyo kitu ilimkula, ilimkula ile sasa, ilimkula akaanza kuchocha kila kitu.
Kuchocha.
Hey, ona sasa tukiwa kwa table mtu hapo tunakula, nasikia akiambia huyo sister in law, "Hey, sasa mimi na wewe tukiitwa nani mzee kuliko yule mwingine?" Ile ni mimi ninakatwa, naelewa.
Bado tu. Oh no.
Hey, na unaonekana siku hizi umenona sana, ni like we ni mzee kuniliko sana, unafaa upunguze at least.
Walikuwa wanajua uko na mimba?
Obvious walikuwa najua, cause tulikuwa tumesema, tulikuwa tumeambia mama na yeye mama akawaambia hati tunaona unafaa upunguze hiyo mwili yako na miaka yako haipelekani, so punguza.
Okay.
Haya, sikuwaonyesha nimefeel, hapana. Nikasema kuna kitu nimesikia. Tukaendelea. So huyu si alikuja kama leo sasa Madaraka Day, akashinda, jioni akaenda. Hao wengine wakakuja sasa the next day. Hii sasa hao ni wenye si wanono, ni wale tumili tu slim. Kitu yenye nilipigwa nayo kwanza, mother-in-law aliniambia, "He, sasa tunataka utoshane kama hawa."
Sasa mother-in-law pia imegeuka.
Amegeuka, amekuwa sasa sumu. Akaniambia, sasa tunataka utoshane ukue kaa akina nani? Wacha kukaa kama mama." Hapo ndo nilikam kurealize, oh, so ni mimi mlikuwa mnaambia indirect. Si hata mtu ita mtu kando, at least mnaniambia hivi na hivi na hivi, na mimi nampea situation yangu venye iko. Ikakua, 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 mambo ikaenda ikaenda. Babake, baba kijana ni yule mwenye hawezi ongea kwa familia, ni wale wanapushiwa kwa kando, you can't talk. Hey, jamaa kumbe jamaa pia yeye ni like ameingia kwa gang. So ikafika pahali hawa wamekuja wakaongea venye waliongea, nikaona sasa mother-in-law amechange totally. Na mimi nikiona umechange mood zako sitakangi kukukanyanga. Nikashindwa hadi kumface. Mi siwezi kuface ukiwa na mood baya. Mi ni yule mtu wa acha nikupee time ujipike, ukimaliza tutafocus. Ile love yenye ulinionyesha ya kwanza ndio nataka kuona. Ile smile yenye nilikuwa nakusalimia morning mom ndio ninataka. Lakini nikikusalimia morning hautaki salamu zangu, natakanga kuondokea. Acha nijikaishe kwanza. Hey, nikakuwa ile ya nimekuwa in deep, nimeshindwa hadi kumface kabisa. Nimeshindwa hadi kukula chakula. Todo tunakula kwake. Unaona bado zinanishinda. 'Cause akufukuzaye hakwambii toka uende.
Atakuonyesha.
Atakuonyesha. Na mimi juu nimepitia mengi bado nitaona. Sasa ikafika pahali anazindikisha hawa wenye wamekuja. Kuna aka katoto ka huyu second born kanakuanga na huyu mother in law. Hapo ndo nilisikia wamesema, "He, hata wacha niende leo, hata hatutakunywa soda za hapa Methi." Juu hiyo area yenye nilikuwa nimeweka ilikuwa inaitwa Methi huko Kabati. Hatutakunywa soda za hapa Methi ama kuku. Tunaenda kukunywa wapi? Ivans. Ivans ni kwenye sasa ex anafanya kazi. Wakaenda.
Ex wa huyu bwana yako sasa.
Ex wa Wakaenda. Kulingana na venye nilipewa story na jamaa, mi niliona ni like walikuwa pamoja wote. How comes unaniambia ati ex time yenye aliona mom alimuhug, ulikuwa wapi?
Ulionea wapi alimuhug? Ha?
Ulikuwa?
Ulijuaje alilia? Si ulikuwa? Jujue sasa wametoka wote, mimi ndo nimeachwa kwa boma peke yangu. Wametoka wote. Ukikuja kuniambia mam time mwenye walienda Ivas, walipatana na ex. Na venye niliona, uliona na uliniambia haukuwa huko, ona nini, hata mimi mnanitupa.
Haukuwa.
Mnanithrow.
Wanakubeba.
Mnanitupa kabisa. Ati hey, venye walipeana hug na mam, ex alilia na mama kalia, akamuuliza what happened. Naelewa? Jamaa akaanza kuniambia, oe, hata madhi anasema better ex arudi.
We?
Sasa ameanza kuniambia better ex arudi. Hapo ndo sasa madharau ilianza sasa side yake. Jamaa anakuja, hataki kushughulika kama umekula, hataki kushughulika uko aje, na niko na ball yake.
Na uko na mtoto wake umembeba.
Ikafika pahali mimi sana sana mi ubakwase kwa ngoma zao. One of the producer akapewa namba na producer wangu, kaambiwa hey, aka kasichana katakusaidia na backup, ebu kapigie.
Backup.
Juu ninajua venye kako utabidi ukatumie nini fare. Sasa hiyo niko Kabati huko kwao sasa. Nikapigiwa simu, jamaa akaniuliza uko wapi, nikamwelezea, lakini nikamwambia niko Nyeri juu nilikuwa najua nywele haiko smart, itanichomea picha. Akatuma pesa zenye naweza hadi tengeneza nywele. Kutengeneza nywele kurudi jioni nilisikia he, wanaume wameanza kufanya kazi.
Ala.
Nasikia. Sasa kijana wetu huku ataletewa madisease.
Kwa hivyo wanasema unaenda nje.
Ni aje unaweza tengenezwa nywele na si kijana amekupea pesa? Lakini nimeelezea kijana na amesikia nikipigiwa simu akiwa wapi?
Hapo tu.
Na kijana haezi wakati awaambie hapana, amepigiwa simu na producer akaambiwa hivi na hivi na hivi. Nasikia? He, ikakuwa hard time. Ninaenda kesho. Nikaambia kijana sasa nitaenda hiyo nini ama nisiende? Kijana akaniambia ah, we enda.
Ni ka job.
Nikamwambia uko sure niende? Haitaleta shida. Kaniambia we fanya nini? We enda tu. Nikamwambia ni sawa, acha niende. Nilienda. Yes, nilifanya kazi but nilifanya kazi na stress. 'Cause nimetoka kwa hiyo boma. Nitarudi aje?
Already washaanza kuongea vitu mbaya.
Washaanza kusema nimetoka kutengenezwa nywele na wanaume wangu.
Kujiua.
Sasa huku kwenye nimekuja Nairobi, kurudi nitarudi aje? Wataelewa aje nilikuwa studio? Naona? Yes, nilienda nikalipwa vizuri. Nikaenda kurudi nyumbani, kufika Kabati nikasikia hapana. Sina ile feeling ya kwenda home. Ushawahi jipata pahali ukiimagine kwenye unaenda unasema afadhali nirudi kwenye nimetoka. Nasikia like nitarudi kwenye nimetoka. 'Cause sasa wenye nitapata ni huyu ni mother-in-law ameanza kunikatizia, haongei na mimi. Si nini? Ni like sasa tumekuwa my enemies. Hakuna kitu nimemfanyia. Unaona? Nakuwa yani kitu kinaninyonga tu, lakini inabidi nizoee. The more tu nikiteremka miguu juu, nilikuwa nimesema nitatoka hapo Kabati miguu juu, kutoka hapo Kabati kwenda huko Methi ni 30 bob. Nilikuwa nasema nitateremka miguu hadi kuku usiku. Nikiteremka jamaa akaniona, akaniita, akaniuliza, hey, ni aje umeenda nyumbani mapema? Nikamwambia hata najiuliza nitaenda wapi. So nilikuwa na walk tu pole pole. Kaniambia hapana, tukae kae. Tukakaa Kabati. Tukaongea, tukaenda pale tukaongea.
Huyu ni jamaa mwingine si Hazi, oh.
Hazi sasa. Sasa hapo ndipo alifunguka. Akaniambia, sasa unajua aje? Mimi ninaambiwa nikuache.
'Cause you are old than me. Kamuuliza, I'm old than you how?
How?
Na we unajua mi si old. Kaniambia niliambiwa unaweza fake ID yako. Kamuuliza, seriously? Hata kama mambo zingine hufanywa naweza fanya hivyo? Kaniambia hivyo ndivyo niliambiwa. So wewe kwanza tafuta place ya kwenda kukaa. Tukijipanga tutakuja tumove.
Hey.
Umesikia? Nikamuuliza, are you sure you are the one who is talking?
Mwenye amekutoa pale ulikuwa amekuleta kwa nyumba yao na saizi anakuambia utoke.
Nikamuuliza, are you sure you are the one who is talking? Niende na hii situation, niende wapi? Ni wapi nitaenda? Yaani nikapata like nimeshikwa na wazimu, sijielewi, si kaa mimi. Si kaa mimi. Nikamuuliza naenda wapi na hii situation yangu? Huyo ni mtoto mwingine ako nyumbani. Hata at least ungeniachilia nijisukumie na huko kwa barabara nijue sasa ninategemea watoto wawili. Jamaa ikafika pahali akanijamia hadi ananiacha akaenda. Nikamfuata juu sasa siwezi enda home peke yangu. Nikamfuata nikamwambia nita think about it. Nilifikiria hivyo tukaenda home. I think tulikuwa tunafika around saa 4. Hiyo sasa ndio ilikuwa the worst day ya the following morning yenye sijaiona kwa life. Yenye sijaiona kwa life. Nishaona mengi lakini hii ilikuwa too much.
Hiyo ilikuwa too much.
Jamaa akaamka, haongei na mimi. Hapana. Usiku ujue nimeambiwa ninakaa shosho mzee. Kaniambia sasa wewe ujue mimi sitaweza na shosho mzee.
Pale
Nilikwambia utafute kwa kwenda kukaa. Nikapigia beshte yangu nikamwambia, he, kuko hivi na hivi na hivi. Mimi nataka tu place yenye nitakaa kabla nipate nini? Nipate kazi. Kazi. Huyo beshte yangu akaniambia ni sawa, ukijipanga nipigie simu, uko na fare? Nikamwambia juu unajua zenye nilikuwa nimelipa huku bado niko nazo.
Umelipwa studio.
Nikamwambia niko na fare.
Beshte yako ako wapi? Ako Nairobi?
Huyo alikuwa na Maragwa.
Oh.
Kamwambia, akaniambia ni sawa, ukijipanga huku. Ile hakuwa anajua ninakuja na vitu zangu. Unaelewa? Nikaenda.
Kabla uende sasa, I think Roberta, we can talk about knowing the other side of the family.
Yeah.
Unaona ukiget into a relationship, I think tunakuanga so unapenda msee, unasahau msee anatoka kuna watu wengine wako nyuma.
Yeah.
Na in-laws, it's not the first time nimesikia. I even have friends wanasemanga my in-laws are something else. So I think if we could get into a relationship, you can help us understand how it's easy for you to start asking questions also. How is your mother? So, or how do you maneuver that place? Because even in a relationship, unaweza pata umekaa with someone for like 2 years, hujaijua brother yake, sister yake, you don't know those things. Even the mother, you don't know because it's too soon. The time unasemanga mnaenda kumeet the in-laws is after like an engagement or something, ratio. Yeah.
It's like kuna a lot of emotional incest amongst the women in that family of your in-laws, and a lot of, how can I call it, internalized misogyny. Nita explain hizo vitu zote ni nini.
Yeah, please, because niko hapo kwa emotional incest.
Na yeah, na nini na and kuna enmeshment, internalized misogyny na okay, so emotional incest ni pahali, incest ni watu wako kwa familia moja, ni kama kukatiana ama kulaikiana. So unaanza kurealize wewe umekuja hapa kama bibi, lakini unaona ni kama mamake, auntie yake, sijui nani wanamtreat ni kama ao ndio wanataka kukua bibi yake. So ni kama mna compete, na haifai kukua hivyo. Kunafaa kukuwa na a clear line ya huu ni mom, huu ni auntie, huyu ni.
Huyu ni mama.
So kenye inafanya huo chali ni ye mwenyewe ana lack hata confidence to stand up for himself and stand up for you and be able to be like a man and say, this is my wife, this is my girlfriend, she's pregnant for me, this is my decision. Ndo maana vitu anaambiwa anaweza kuzisikia juu hakuna hiyo divide ya naenda kwanza famili yangu na hii ni familia ya mamangu na Auntie yangu na vitu ka hizo. So it just comes back to it's not your fault. Hizi vitu zote wanakufanyia, it's how they feel about themselves. Lazima uwork on yourself. Lazima ujijenge, lazima ujue we ni nani. Unaona venye watu wanakuona wanakuwa udem, wana get jealous. Sasa mama ya mtu ana get jealous juu yako ya nini? Huwezi ana compete na wewe over mtoto wake.
Mtoto wake.
Una get? So hiyo ni yeye, ni hiyo anatry kukushukisha ndo wewe usikie vibaya. Na si wewe peke yake, hata dem mwingine akiletwa bado atafanyiwa the same thing. Hata walete Beyonce ama walete sijui msichana mgani mwenye ako na kila kitu. Because when I saw you, the first thing I noticed is you're very, very beautiful.
Kila mtu alisema hivyo hapa.
Hakuna point nimefikiria ati sijui mwili ama mzee ama nini, lakini watu wengine wameweka hizo fikra kwa akili yako. So kama hauko careful, unaanza kushow up hivyo, unaanza kushow up ka unaogopa wananiona, wananisikia, kila mtu anaona nakaa mzee, na hiyo si reality yako.
Mtu mzee.
So lazima ujue for yourself, wewe mwenyewe kwa akili yako, vitu wanasema they have nothing to do with you. It doesn't show who you are, it doesn't reflect anything about you. Kitu inaonyesha we ni nani ni worth yako. Mtu akuja akwambia ati utoke uende, unaambia wazi.
Acha niende.
Najua inakaa ngumu in that ukiwa kwa hiyo situation. Hata mimi ingekuwa mimi ninge try kumbembeleza like, oh babe, unajua ni normal.
Nifanyie.
Lakini ukiwork on your self worth, mtu yoyote akikuja akwambie we ni mzee, una realize ye mwenyewe anajiona ye ni mzee. Anasema vitu ana feel ndani yake, anakutolea wewe ndio pia wewe feel kama yeye. Una get? So it has nothing to do with you. You have to start stepping in your light.
So sasa tukimalizia, umefika mahali sasa umerudi kwa beshte yako juu imebidi utoke huko, umefukuzwa.
Auntie akakuja. Hey, enda kabisa. Hata mimi nilifukuzwa na bwana.
Kai.
Hata wewe enda. Nikaanza then mimi nimetoka na ile ya mimi kwanza nimeenda kutafuta amani. Kukipata amani nitarudi. So mimi nilirespect, nikawaambia mom, mimi nimeenda kidogo, kukitulia niko ready. He, nilisikia tu auntie amesema, huyu si mamako, acha kuita Wanjiru wetu mamako, si mamako, enda kwa mamako Meru.
Eh?
Unasikia? Ile I never thought wameshapigia hadi mama yangu simu, wakampea maneno mbaya. Nikapigia my mom, mom, kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ile kitu yenye nilisikia kutoka kwa my mom, ushawahi angalia simu naona nimepigia my mom kweli ama nimekosea namba moja? Ati fanya hivi, unaona penye uko, chukua gari ya penye uko sasa ujizungushe dunia mzima, kwangu sitaki kukuona. Na huyu mtoto nitamlea, huyu ni wangu.
Ule sasa ulimwachia.
Sasa mwenye wako na yeye sahi. Mi nikashindwa sasa, ni kukosa nguvu. Sasa ninapiga simu nikiwa nje ya gate. Mimi nikajaribu kubeba mbegega zangu. Nimezibeba tu. Hey, nikashindwa kutembea.
Juu sasa Felister unaenda wapi? Mama amekukataa.
Ninaenda wapi? Mama amenikataa. Haya, siwezi enda kwa shosho Kirinyaga. Juu nikienda sasa huko ndiko the worst ever juu ya huyu uncle. Sasa huko ni kuendea kifo. Haya, huyu ni mtoto. Hata huyu mwingine si ati amefikisha miaka 10. Niko na mzigo bado kwa mwili. Haki ya nani, nikashindwa kutembea, nilijipata nimekneel. Ushawahi ambia Mungu sasa nichukue. Sina kwa kwenda. Nichukue. Kuna mzee alikuwa hapo area, alikuwa anakata fence. Ni yeye aliniambia ni nini mbaya. Nikuitie nduthi, nikamwambia. Ikanichukua hadi Kabati flyover. Juu hata sasa nasikia nikikaa kwa hii market yao nitatokwa na wazimu. Saa penye nimefika nitatokwa na wazimu kabisa. Juu nilikuwa nasikia nirudi, nitoe furugu ama niende. Hapana, hawa watu wamenibeba ufara, nirudi.
Ama niende?
You are so confused.
I'm so confused. Najiuliza sasa ni vile tu mtoto haezi tolewa. Juu mimi venye nilikuwa hey, hata siwezi taka kuimagine hiyo picha venye ilikuanga. So mi nilienda Maragwa kwa beshte yangu. Huko I stayed for 3 days. Bwanake akaanza kuteta. Sasa umeniletea bibi, ako na mimba, nitampea nini? Ni wewe nitalisha ama ni huyu? Unaona? Sasa hii kipain ikaniingia. Mwanaume ako kwa nyumba wanakula, wanalala vizuri, mimi ninateseka. Mwanaume anaamkia chai kwa kikombe, anakula, na mimi niko na ball ninateseka bado. Hata hawezi chukua simu akuulize uko aje, unajisukuma aje. The last message yenye nilipata ati baby usijali, saa hii uko wapi? Baby nisijali, saa hii uko wapi? Hata ushughuliki. So I decided kutoka huko. Nikakuja kwa beshte yangu mwingine hapa Kayole. Naye hakuniambia ako na mtu. Na yeye nikalewa. Akianzia pombe asubuhi 6, ataiacha kesho saa 8 usiku. Sasa unapigishwa raundi za Kayole.
Na uko na ball umechoka.
Uko na ball, umechoka, hujakula. Hata nilikuwa naenda siku 2 kaa sijakula.
Oh no.
Hai, ikafika pahali nikaanza kuona signs za stains. Nikasema Kai, unipe mtoto umchukue. Sasa life imekuwa hard. Huyu na yeye ni like hataki nikae kwake. Akasema hapana, nitajaribu kila pahali. Nikajaribu sasa huku kwenye ninakaa, nikamwambia mi niko huku kunaenda hivi na hivi, naweza kuja nikae kwako some months kabla nijisaidie. Kaniambia ni sawa. Huyu na yeye hakuwa ameniambia kuna mzigo. Nikaenda. Huyu tumejuana na yeye miaka mingi sana, yaani ni mtu mwenye najua ako na heart. Kaenda. Hiyo nimekuja ni kwake, sister yake ako ICU, alipewa mtoto akapa. Aya, sasa sister yake akaenda ICU. Hii nikaanza ushawahi shikwa na uoga. Sister yake alipitia mambo yenye nilipitia. Sasa hata mimi nikifika kupata mtoto nijipate hapo itakuwaje?
Unaogopa. Oh.
Nikashikwa na stress. Nikashikwa na stress. Huyu naye ako na stress, haezi kuongeleshea kuambia hivi na hivi ndivyo iko. Ameachiwa watoto na bado ako na watoto na ametuhost tukiwa wasichana wawili.
Oh, yeah.
Sasa unaona hapo kuna mzigo. Haya, mimi naenda kutafuta kazi, mtu akiona condition yangu hakuna kazi anaweza nipea. Utanipea maternity leave ama utanipea kazi? Unaona? Na condition ya mwili yangu si ile strong, bado nasikia niko weak.
Uko na miezi ngapi sahi?
Sahii niko 5 naenda 6.
5. Okay.
He, inafika pahali hadi kukula huko kwenye tuko ni shida. Juu sasa hauwezi chukua sahani ukimbililie chakula kabla hawa watoto hawajakula. Juu hiyo ni aibu. Mimi si ati ninajua watu nitazunguka niwaambie inunua kitu niku kama venye nimezoea. Hapana, itakuwa hard huku ni ugenini. So inakuwa like my friend, jipe nguvu tu.
Sasa Felister, ushaiongea na ex wako kutoka ile siku utoke kwa hiyo nyumba?
Niliongea na yeye the last time. Uski aliniambia ende utafute place yenye tunaweza kaa, unaweza kaa kwanza mambo ikuwe sorted. I remember tu time yenye sasa nimekuja kwa huyu. He calls me. Akaniambia sasa, mimi niliona sitaki love na sitaki relationship any. 'Cause mimi ex wangu ananitokea kila usiku. Ilikuwa like nilikuwa naota akiniambia hivyo.
Hauamini.
Siamini.
So mi nikaona mimi, wewe na mimi hatufaani. So you move on. Nikipata pesa nitakusaidia na mtoto, ama nikipata pesa nitakuwa nakutumia. Kamuuliza, seriously? Hivyo ndivyo umesema?
Na mama unaongeanga naye?
Mamangu? Hapana.
Tangu hiyo siku hamjaiongea?
Hata aliniweka blacklist.
What?
Sasa ni mimi na dunia. Kwa Facebook ninaona anapost ako kazi.
Kwa hivyo anapata pesa.
Anapata pesa, lakini haezi ni support. Naona? Na aliniambia nikipata pesa nafanya nini?
Nitakutumia.
Na kusupport. He, ikafika pahali. Nikapanda, I remember that night nilipanda hadi nini huko floor ya mwisho. Nilikuwa nasikia nijirushe, nisijirushe.
Oh no.
Juu sasa hii ni mimba, niko kwa wenyewe.
Hiyo siku vile ulipanda huko juu, nini ilikufanya usijirushe? Nini ulifikiria ukasema I won't do this?
Okay. Time yenye nilipanda huko juu, I had a sound. Ikaniambia, even if umechoka na life, huyo mtoto mwenye ako ndani yako, hata kama hautaweza kumlea, kuna wenye wanatafuta watoto. Nikaona ai, how nitawatoa wapi? Haya, hii simu yangu kuna zile message zenye hujileta. The same same message yenye nimesikia ndio iliingia kwa simu. Ujiamini, ile kitu yenye iko ndani yako inaweza kuwa more greater than the way you expected.
She's gone through a lot of trauma from the beginning. That's like from the age of 14 to now. For actually 6, from the time, yeah, her parents separated up to now.
Yeah. Ndio ufikirie kucommit suicide, that is depression. You've mentioned ukitoka kwa ex, ulifika hapo kwa soko ukaanza like you felt depressed, ukaona ka you will run mad. Those are your words. Hiyo ni depression that has gone like up to the severe stage, unaona? Na sasa pia suicidal thoughts, hiyo inakuanga pia another symptom of depression. So you should be aware that hizo issues ulipitia zilikupitishia depression. But ukifika ile point that you want to end your life, a voice came, then it was confirmed through a text. I think that was God telling you that there is still more he has in store for you. So don't let your past or what you have gone through define you. There is a future, there is more ahead. Na hizi emotions zote umepitia, hizi bitterness, shame, kuambiwa nini nini, especially your aunt kwenye umetoka from your ex. Alikuwa anakubody shame. Na ukitoka alikuambia hata mimi nilifukuzwa. So this confirms that she was just voicing out her insecurities by body shaming you, you know.
Security.
So yeye alikuwa bitter, so alikuwa anataka pia wewe ukuwe bitter na anatafuta like kitu yenye itakuhurt, unaona?
I love that. I think hiyo ndio kitu important unafaa kubeba. Ukijua hata hizi vitu zote umepitia, hata ule mtoto atakam, lazima I feel that we might be in the worst but doesn't matter. Unajua pia lazima ufundishe mtoto wako we are going to be okay. Uambie hata mtoto wako we are winners. Leo tumelala njaa lakini we are still, you know, we are still of importance, we are still people. Jipatie hiyo motivation every day. Pia mi huamini the thing ukipatia world, whatever you say the world gives it to you. So ukishinda ukiproclaim mimi sasa niko nini nini, itakupatia hivyo. But ukiamka asubuhi useme aki God sijakula, lakini I know today nitapata chakula.
I like everything you just said right now because it's very timely. And mimi nili grew up even with a mom who struggled when we were growing up. Kuna siku tulilala njaa, kuna masiku tulilala kwa floor bila kitu. Nimeona mamangu akiomba watu mpaka yani haezi hata omba any moja, amefika mwisho.
But something I kept seeing in my mom is her resilience. Hakuna siku ali, I'm sure she went through depression and trauma is a part of life, but hakuna hata ile siku hakuwa nayo, hata saizi akiwa tu na 50 bob, si ushare 25 25, 'cause hivyo tu ndo yuko. Sijai feel ni kama guy tuko na tu 25 peke yake, na feelingi guy tuko na 25 tunaweza share. You see, it's about perspective and you get through the things you go through if you just love yourself. So I'll just keep repeating your story ya self-confidence na self-esteem. Unfortunately, tuko kwa dunia yenye watu hufanya kenye wanataka na watu treat watu venye au wenyewe walitreatiwa ama venye wanafeel. So lazima ujikumbushe kila saa that projection ya watu wengine, vitu watu wanakufanyia si juu yako. It has nothing to do with you. Mtu akikutukana, kuongelesha vibaya, hizo ni mambo zake. Wewe jipende kabisa mpaka mtu akikwambia we ni mnono ama we ni ugly ama ni wewe unamchekelea juu unashangaa kwa vitu zote ungesema umeona udanganye juu we mwenyewe unajua ni uongo.
What are you saying?
Notice the small things that happen for you also and be very grateful about them. Be very careful about vitu unasema na watu unaongelesha na watu wako around you. Na jipende. Jipende ndo mtu yoyote akikuja kwa maisha yako haezi ku convince uache kujipenda. Yeah.
I think those are very important words. So tukimalizia, Felister, ile ni kamera yako, utaambia tu watu vile unataka kusaidika na watu watakupata aje.
Okay, mimi kwanza, first of all, mtu ni kujiongea. Mi sana sana kama naweza pata tu nyumba yenye naweza kuwa nasema ni yangu. Unajua ukiwa na kwako, hata ukujua una kitu ya kukula, utasurvive. Ukiwa kwa wenyewe bado na feel kale ka guilt juu huyu mtu bado anataka ulete unga, hauna kazi. Anataka ulete nini, hauna kazi. So please, mi nisaidieni niweze kupata place ya kukaa. In case of hata nikipata mtoto, at least nikuwe niko na pahali nitamlaza. Juu obvious sitaweza kumlaza kwa wenyewe. Juu mwenyewe amenipea kwa kukaa, still hata yeye ako na mizigo na ameachiwa mizigo na sistake. Please, for that, hiyo hati ya kusaidia na mtabarikiwa. Na mwenye anaweza taka kunisaidia, naweza peana namba yangu ya Safaricom. Namba yangu ni 0714 178 970. Itatoa Felister Murage. Yeah.
So yeah, man, that has been a story for me. Love is something that can really weigh you down when it goes the wrong side. When it goes the right side, it really goes the right side. And I pray Felister utapata peace of mind na confidence. I think kile wamekwambia is very important. And I'm glad today tumekaa na wanawake sisi peke yake. So atakuambia according to even wale vile wao wana feel. So don't hate yourself, don't, hata wale wamekukosea, wachana tu na tu move sasa, tushughulikie mtoto tuko naye sahi. So you can tell us how people can find you if they want to reach out to you.
Roberta Bobby across all social media platforms. And I said I run a blog called Love and Orgasms. You can find me there, read my stories. And yeah, mtanionanga tu kwa mtandao na kuanga hapa na pale.
Kwa ma socials.
But Roberta Bobby everywhere and loveandorgasms.com.
Okay.
Yeah.
And for you, how can people reach you if they want any help psychologically, if they just want someone to listen to them and speak to them some positivity?
So you can find me on social media, that is Instagram and YouTube as Antonia Karaini. And also my number is 0712 34 39 59. You can call or WhatsApp, then you can reach me.
Nice. So yeah, guys, thank you very much for being with us throughout this whole episode. It's been an emotional one, but you just say love one another. As in-laws, as whoever, someone comes into your family, kama ni yeye amempenda, mkubali tu. Let's give a supportive circle to be able to be there for one another and not forgetting to be there for her. Felister is in a place where she thinks, what next for me? So if we can be able to come through for her, she's given us her number in any way possible before the child comes. And we all know things to do with children is not cheap. It's not a cheap affair. If we can hold her hand as the family we always say we are, I think that will be the best gift for her as she is right now. So yeah, thank you very much for being with us throughout this whole episode. My name is Lily Aisha, and until the next time, Enjoy the rest of your moments.